Manyara. Uhaba wa huduma za maji,afya na miundombinu hafifu ya barabara katika baadhi ya maeneo mkoani humo ni changamoto kubwa, hasa vijijini ambako kunahusika kwa kiwango kikubwa kuinua pato la mkoa huo. Wazalishaji wakubwa ni wakulima na wafugaji, ambapo huduma hizo muhimu kwao hazipatikani kwa ubora unaotakiwa. Mwanahabari wetu Zakaria Mtigandi anatuhabarisha zaidi.
Mahitaji makubwa yanayodaiwa na wananchi wa vijijini katika mkoa wa Manyara ni pamoja na maji, umeme, afya na barabara zinazopitika kwa urahisi. Huduma hizo muhimu ni changamoto kubwa ambazo zinachangia kukwamisha ustawi wa wananchi hao.
Maeneo yenye changamoto kwanza katika eneo ninalotoka mimi ni maji na eneo la afya kwa maana ya zahanati.
Hospitali zetu hazina dawa. Ukienda huko vijijini, vituo vya afya vyote hamna dawa. Wananchi wanateseka. Akienda hospitalini anaandikiwa, analipa hela labda 4,000, alafu anaambiwa nenda kanunue dawa kwenye duka la madawa.
Bajeti ya baraza la madiwani katika halmashauri mojawapo ya wilaya ya Hanang' ya zaidi ya shilingi 31 bilioni kwa mwaka 2015-2016 nayo inaonekana kutokuwa mwarobaini wa kutibu mahitaji ya wananchi wa wilaya hiyo.
Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijiji zaidi ya ongezeko la vijiji zaidi ya 33. Ukiangalia kwenye bajeti hii haipo hata kijiji kimoja.
Kama ni diwani wa upinzani, tunaangalia kwa vile wale wapinzani waaje wale waanguke 2015. Sasa mimi naomba wananchi wasaidiwe, tusiende kwenye siasa. Kama ni kwenye siasa, basi sio kwenye maendeleo ya wananchi. Nyewe ni pigeni pigeni huku, sio kwa wananchi ndio wapiga kule.
Halmashauri hiyo ya wilaya ya Hanang' inajiwekea ndoto za kumaliza changamoto hizo miaka michache ijayo.
Hatuwezi kumaliza matatizo yote kwa mwaka mmoja. Kupanga ni kuchambua. Tunatekeleza moja, bajeti nyingine tunatekeleza nyingine. Hatuwezi kufanya yote kwenye bajeti moja.
Kwa hiyo busara tuongoze waheshimiwa madiwani, na kauli moja ambayo si nzuri sana mheshimiwa diwani kuongelea ni ile ya kusema labda mimi kwa vile ni mwamini, huku hatuko na sasa hivi ndio tunamaliza muda wetu wa diwani, kama ilishakuwepo ilishafahamika na haina nafasi.
Je, marumbano hayo ya kisiasa katika vikao yatasaidia kuharakisha maendeleo? Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.